Mambo vipi shabiki, hope upo good kabisa na unaendelea kuenjoy kila story na update kali. Kikubwa ni kubaki hapa kwa kusubscribe, lakini pia kutani on notification kwa kila story na update kali. Mambo yanazidi kunoga, lakini pia mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi kwa upande wa Marioo pamoja na bibie Paula wa Kajala. Tafahamu kabisa kwamba ni ile siku ambayo watu wengi wamekuwa wakisubiri kwa hamu kabisa mrembo Paula Kajala aweze kumleta huyu mtoto ambaye kwa muda mrefu mashabiki wengi wamekuwa wakiwish siku moja aweze kumuona mtoto wa Paula, binti ambaye ameweza kutrendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kutokana na kubeba ujauzito wa bad boy, yani Badi, namzungumzia mtu mzima Marioo au bwana mdogo Marioo ambaye amekuwa akifanya mziki mzuri na kuwa na mashabiki wengi. Lakini pia kwa upande wa kitu hichi hapa ni kwamba tayari wamekuwa katika Marioo, na stori kubwa ikiwa ni kwamba mashabiki wengi wanatamani kuweza kumuona huyo mtoto ambaye kwa muda mrefu wamekuwa wakimsubiri. Takriban miezi 9 imeweza kukamilika na mrembo Paula Kajala ameweza kujifungua salama kabisa mtoto wa kike ambaye kwa kipindi cha nyuma mara baada ya kuweza kupata vipimo iliweza kutambulika kwamba mtoto wa kike anakwenda kuzaliwa. Sasa kitu kikubwa na issue ambayo imefanya watu wengi waweze kupendezwa nayo ni pale ambapo mama mzazi wa Marioo, ambapo watu wengi wamekuwa wakitamani kuweza kumuona akihusika katika hili swala, kwa sababu kwa muda mrefu tumeweza kuona hata baadhi ya pati mama mzazi wa Marioo amekuwa yuko nyuma sana. Marioo amekuwa akimweka kando na comment nyingi zimekuwa ni kwamba Marioo aweze kumleta mama karibu na mkwe wake, yani Paula Kajala. Sasa muda huu kufuatia kwenye Snapchat ya Paula ameweza kuposti picha ambayo unaona kwenye video hii hapa na kuandika kwamba asante Mungu kwa hichi ambacho kimekwenda kutendeka. Yani ameweza kushukuru kwa sababu ameweza kujifungua salama yule mtoto wa kike ambaye kwa muda mrefu tumekuwa tukimsubiri kwa hamu sana. Marioo Toto Badi naye pia kufuatia kwenye Snapchat yake ameweza kuweka kwenye Snap story na kushare kile kitu ambacho Paula ameweza kukiandika kufuatia kwenye Snapchat. Lakini mpaka muda huu tunapoongea ni kwamba kote kumeweza kuchafuka kwa mitandaoni na story kubwa ikiwa ni kuhusiana na Paula pamoja na Marioo kuweza kupata mtoto, lakini pia mama mzazi kuweza kufika nyumbani ambapo anaishi mtoto wake na pamoja na mkwe wake. Lakini pia muda huu ni kwamba tayari shangwe, mitandao yote imeweza kuchafuka kutokana na kitu ambacho kimeweza kutokea, yani Paula kuweza kujifungua salama kabisa na mtoto ambaye watu wengi tulikuwa tunatambua kwamba ni wa kike ambaye anakuja. Na story kubwa ndio hiyo, lakini pia kikubwa ni kuambie tu ni kwamba usiache kucomment hapa na kusubscribe, lakini pia kutani on notification kwa kila story na update kali.